For I am ready to perform my word. You have seen well, for I am ready to perform my word. God always follows his word. As he releases it, he is committed to perform it. And I know that this day the Lord is going to release a word. This is going to be a timely word for you and for me. This is going to be a word ambayo itatuwezesha kumove forward. This is going to be a word ambayo itaponya mioyo yetu. This is going to be a word ambayo ita revive hope in us. This is going to be a word ambayo italeta turnarounds in our lives. All you have to do is open your heart. That's all you have to do. Because God has already assured us, akituma neno, he's ready to perform it. All you have to do is open your heart. His side of the covenant, ashai stamp that I'm ready to follow my word. So it is your part. Please play your part. Open your heart. Be attentive. Whatever instructions are being released, make sure you obey. Remember, this is our month ambayo tunafululiza the power of obedience. And as you obey, you enter into divine encounters. You remember the message of last Sunday? As you obey, you enter into divine encounters. So please join me as we welcome this wonderful servant of the Lord, our father in the house, Apostle Paul Njoroge. Sir, we really honor you, sir.
You made a way when our backs were against the walls and it looked as if it was over. You
Made a way.
Thank you, Jesus.
And we're standing here only because you made a way. You made a way. When our backs were against the wall and it looked as if it was over, you made a way. And we're standing here only because you made a way. You move mountains, you cause walls to fall with your power. Perform miracles, there is nothing that's impossible. And we're standing here only because you made a way. You made a way. When our backs were against the wall and it looked as if it was over, you made a way. And we're standing here only because you made a way.
And we're standing here
only because you made a way.
And we're standing here
Only because you made a way.
Amen. Let's celebrate these wonderful people.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you. Thank you for the good job that you have done today in this altar.
Amen.
We are so proud of you, and we really thank God for the time you invest to give us the best.
Tunawasherehekea na tunashukuru pia kwa wakati mnaochukua kujipamba ndiposa mtupatie kilicho bora.
Amen. Let's appreciate them one more time.
Amen. Tuwasherehekee mara ingine moja.
Amen. Thank you.
Amen.
Please have your seats. It is nice to see you today.
Ni vyema sana kuwaona siku ya leo.
And I am delighted. On Sunday, I was not with us.
Jumapili sikuwa pamoja nasi.
I was ministering at the other branch for TurningPoint Church.
Nilikuwa ninahudumu katika lile kanisa lingine la TurningPoint Church,
And we had a great time.
Na tulikuwa na wakati mzuri sana.
And I'm so happy to be back.
Na nina furaha sana kurejea tena.
I was still able to follow the message that Pastor Ken ministered.
Nilifuata ujumbe ambao Pastor Ken alihudumu.
And I'm so surprised every time I listen to this man.
Na ninashangaa kila wakati napomsikiza huyu mtumishi,
He is just doing something great.
anafanya kitu kizuri sana.
We are so proud of you, Pastor Ken.
Tunakusherehekea sana Pastor Ken.
Amen.
Amen.
I want to get right into today's word.
Ninataka kuingia ndani ya neno mara moja.
He already laid a very strong foundation
Aliweka msingi ambao ulikuwa imara sana
on the power of obedience.
kuhusu nguvu ya kutii.
And I don't want to repeat. You can just follow that message in our social media platforms.
Na sitaki kurudia, unaweza kufuata ule ujumbe katika
Mitandao.
mitandao yetu ya kijamii.
I want to share with us about the call of obedience.
Nataka kushiriki nasi kuhusu wito wa kutii.
God is calling us to obey.
Mungu anatuita tutii.
The distance between you and your breakthrough is your obedience.
Nafasi ama pengo lililo kati yako na kupenya kwako ni kutii kwako.
The degree of your obedience is very, very important in determining your breakthroughs.
Vile utakavyotii ni ya muhimu sana, kwa sababu itaonyesha vile utapata kupenya kwako.
One of the things he said last Sunday
Jambo moja ambalo alilosema Jumapili iliyopita
is that people do not have a hearing problem.
ni ya kwamba watu hawana shida ya kusikia,
They have an obeying problem.
wako na shida ya kutii.
They hear too much and do selectively.
Wanasikia sana na wanafanya kwa kuchagua.
Sometimes they don't even do anything.
Wakati mwingine hata hawafanyi chochote.
So I want to encourage us today
Kwa hivyo nataka kututia moto siku ya kututia changamoto,
to receive the call of obedience.
tupokee ule wito wa kutii.
He told us what obedience is.
Alituambia kutii ni nini?
That obedience is delightsome compliance to scriptural demands.
Ya kwamba kutii ni kuchukua kwa furaha masharti ambayo yamewekwa katika maandiko.
And I want to add and say that obedience is willing, loving, faith-filled response to God's revealed will.
Ya kwamba kutii ni kujichukulia kwa hiari na kwa kupenda matamanio ya Mungu
Ambayo yamefichuliwa.
ambayo yamefichuliwa.
When God reveals something to you,
Wakati Mungu anapokufunulia ama kukufichulia kitu, usiahirishe, usingoje,
don't postpone it. Don't wait. Promptly do it.
fanya mara moja,
Because delayed obedience is disobedience.
kwa sababu kuahirisha kutii ni kutotii.
Partial obedience is rebellion.
Kutii nusu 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 hivi pia ni kutotii, ni kuasi.
In Luke 11 verse 28,
Katika Luka 11:28,
blessed are all who hear the word of God and obey it.
kubarikiwa ni wote, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
When you hear the word of God, the next responsibility is practicing it.
Unaposikia neno la Mungu, jukumu lako lingine ni kulifanyisha kazi.
Obedience is not mere rule keeping.
Kutii sio tu kuweka masharti,
Sio kutunza sheria.
sio kutunza sheria,
But it is submission of the heart.
lakini ni kuweka roho yako ama kuweka roho yako chini, kujitolea katika roho yako.
You submit your mind and your actions to God willingly.
Unatoa roho yako na matendo yako kwa Mungu kwa hiari.
I'd like you to remember this for the rest of your life.
Ningependa ukumbuke haya kwa maisha yako yote,
Our strongest weapon as believers in the world of the spirit is obedience.
ya kwamba sisi kama waaminio, silaha yetu kuu katika ulimwengu wa roho ni kutii.
When you have the spirit of obedience,
Wakati una roho wa kutii,
you are unbeatable by all the forces of hell.
hauwezi kupigwa kamwe na nguvu zote za giza.
Most of us are suffering because of disobedience.
Wengi wetu tunateseka kwa sababu ya kutotii.
Our weapons have become ineffective because of disobedience.
Silaha zetu hazifanyi kazi kwa sababu ya kutotii.
Because in 2 Corinthians 10, verse 4 to verse 6,
Kwa sababu katika Wakorintho 10:4-6,
2 Corinthians 10 from verse 4 to verse 6,
Wakorintho wa pili 10:4-6,
the Bible says, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds.
maana silaha za vita vyetu si vya mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
So there is no doubt our weapons are powerful.
Kwa hivyo hakuna shaka ya kwamba silaha zetu zina nguvu.
Whether you take the anointing oil,
Uchukue mafuta
or you use the covenant of salt,
ama uchukue agano la chumvi, ama uchukue meza ya Bwana, ama kuwekelewa mikono,
or you use the communion, or the laying on of hands, or the prophetic decrees, or the blood of Jesus, or any prophetic action,
ama matangazo ya kinabii, ama damu ya Yesu, ama tendo lote la kinabii.
all those weapons, the Bible says our weapons, they are mighty through God.
Hizo silaha zote, silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu.
They can procure mighty things for whoever is using them.
Zinaweza kuleta mambo makuu kwa yeyote anayeyatumia.
Then verse 5 says something.
Alafu mstari wa 5 unasema kitu.
With those mighty weapons, we can cast down imagination
Na hizo silaha tukiangusha mawazo
and every high thing that exalteth itself against the knowledge of God,
na kitu chote kilichoinuka kujiinua juu ya elimu ya Mungu,
and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ.
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Now look at verse 6.
Hebu angalia mstari wa 6.
Verse 6 is dangerous.
Mstari wa 6 ni hatari.
It says, and having in readiness to revenge all disobedience when your obedience is fulfilled.
Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia.
That when your obedience is full,
Ya kwamba kutii kwako kutakapotimia,
you enter into full command over strongholds.
basi unaweza kushika usukani juu ya ngome.
When your obedience is fully filled,
Wakati kutii kwako kumetimia,
you enter into full command over warfare.
unashika usukani juu ya vita vyote.
When you mind the details of obedience,
Wakati unapomakinika katika kutii,
you can avenge disobedience.
basi unaweza kuasi kutotii.
When you walk in obedience,
Wakati unapotembea katika kutii,
it is easy to disarm all forces of evil.
ni rahisi kuangusha ngome zote za uovu.
So this call to obedience, brethren,
Kwa hivyo huu wito wa kutii,
I want you to know it's not a gift.
nataka ujue ya kwamba sio karama ama zawadi.
It is a choice that you make.
Ni maamuzi unayofanya.
You determine to obey.
Unakusudia kutii.
I have advised many people.
Nimeshauri watu wengi
Very well considered advices.
mashauri ambayo ni muhimu sana,
And I've seen people listen and do nothing about it.
na nimeona watu wakisikiza na pasipo kufanya chochote,
And the problems of the individual continues.
na shida za yule mtu zinaendelea.
Obedience is a choice.
Kutii ni maamuzi, ni hiari, ni kujitakia.
Pastor Ken told us, at times obedience is a test.
Pastor Ken alitueleza ya kwamba wakati mwingine kutii ni mtihani, sio jambo rahisi,
It's not an easy thing. But if you can only do it
lakini ukilitenda tu,
when the will of God is revealed to you,
wakati mapenzi ya Mungu yanafunuliwa kwako,
it is never easy to obey.
sio rahisi kulitii,
But it is a choice you got to make.
lakini ni maamuzi lazima uamue kufanya.
If the Lord were to tell you to give your monthly rent to the church, you had kept it to pay your rent, then God tells you, give it out as an offering. Is that a simple thing?
Mungu akikwambia upeane pesa unazolipa nyumba, kodi yako ya nyumba, hiyo ni kitu rahisi upeane.
But definitely that is easier compared to Abraham being told to kill his son.
Lakini hiyo ni rahisi ukilinganisha na Abrahamu aliambiwa aue kijana wake wa pekee.
That is easier than when what Ezekiel, is it Ezekiel that was told to walk naked?
Ni rahisi kuliko vile Ezekieli aliambiwa atembee uchi wa mnyama.
It is easier that what Ezekiel was told to cook food using his feces.
Ni rahisi kuliko vile Ezekieli aliambiwa apike chakula akitumia kinyesi chake.
It is easier. He was told to lie on one side without turning for 40 days.
Aliambiwa alale na upande mmoja pasipo kugeuka siku 40.
I think it is easier than when Hosea was told to marry a prostitute.
Ni rahisi kuliko vile Hosea aliambiwa aoe kahaba.
For the Lord to tell you, pray.
Ni rahisi Mungu kuambia omba.
God tells you, tithe.
Mungu anakuambia toa fungu la 10.
God, you are told, come early to church.
Unaambiwa njoo mapema kanisani.
Attend burials.
Enda katika mazishi, shikilia marafiki.
Support friends. Those are very simple.
Hayo ni mambo rahisi.
Are you understanding what I'm saying?
Sijui kama unaelewa kile nasema.
The call of obedience is very important, and it is a choice every one of us must make.
Wito wa kutii ni amuzi ambao lazima kila mmoja wetu alifanye.
Those of us who walk up in obedience understand that you cannot obey and your life remain the same.
Wale wanaotembea katika kutii wanajua ya kwamba hautatii na maisha yako yabaki vile vile.
Disobedience got Adam out of Eden.
Kutotii kulimfanya Adamu atolewe Edeni.
It blocked his ears from hearing God.
Ikafunga masikio yake kutomsikia Mungu.
When Adam disobeyed,
Wakati Adamu alipoamua kutotii,
he empowered Satan.
alimpatia nguvu shetani.
Every disobedience is a vote on Satan's side.
Kila kutotii unampatia shetani kura.
So disobedience got him out of Eden.
Kwa hivyo kutotii kulimtoa katika shamba la Edeni.
Disobedience dethroned him from being the king of the universe.
Kutotii kulimtoa katika kiti chake cha ufalme kuwa mfalme wa dunia.
Only obedience will take us back to Eden.
Ni kutii kutatupeleka, kutaturejesha tena Edeni.
There is a serious connection with the level you are in life, with the level of your obedience to his instruction.
Kuna kushikamanishwa sana katika sehemu yako ya kutii na vile ulivyo katika maisha yako.
Let me read for us Deuteronomy 28 verse 1 and 2.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati
28 verse 1 and verse 2.
28:1-2.
Look at this scripture critically.
Hebu angalia hili andiko kwa umakini.
And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all the nations of the earth.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
And all these blessings, verses 2,
Mstari wa pili,
shall come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God.
na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
That your elevation in the nation is tied to you hearkening diligently and obeying what the Lord has told you.
Ya kwamba kuinuliwa kwako katika nchi kumeshikamanishwa na vile utakavyotii na kusikia sauti ya Bwana.
That all these blessings
Ya kwamba hizi baraka zote
shall come upon you for obeying.
zitakujilia kwa kutii.
Verses 3 all the way to verse 14, you see the list of blessings that will follow.
Mstari wa 3 hadi 14 kunaonesha baraka ambazo zitakufuata.
You are blessed in the land.
Umebarikiwa katika nchi,
You shall be blessed in the city.
umebarikiwa katika mji, kwa sababu umetii.
Because you have obeyed. Please answer this call to obedience.
Tafadhali itikia wito huu wa kutii.
Obedience is our strongest weapon in the world of the spirit.
Kutii ndiyo silaha yetu yenye nguvu sana katika ulimwengu wa roho.
Now, quickly, who are we when God calls us to obedience?
Sisi ni nani wakati Mungu anapotuita katika wito wa kutii?
God looks at us in four levels
Mungu anatuangalia katika viwango vinne
when he's calling you to obey.
wakati anapokuita kutii.
Number one, he's looking at us as children responding to a loving father.
La kwanza, anatuangalia kama wana ambao wanaitikia wito wa baba awapendaye.
Romans chapter 8 and verse 15.
Warumi 8:15.
God wants you to remember you are his child.
Mungu anataka ukumbuke kwamba wewe ni mwana wake,
And he wants you to remember him as a father.
na anataka umkumbuke kama baba.
For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
So obedience is not slavery.
Kwa hivyo kutii sio utumwa.
You have received the spirit of adoption. You are not slaves.
Umepokea roho ambao umekufanya wewe sio mtumwa.
So when the Lord is telling you something,
Wakati Mungu anapokuambia kitu,
you do it as a son, as a child.
unafanya hivyo kama mwana.
He is our father, we are his children.
Yeye ni baba yetu, sisi ni watoto wake.
So he wants you to remember you are his child.
Anataka ukumbuke kwamba wewe ni mtoto ama mwana wake.
I know parenthood has gone through metamorphosis for quite a bit.
Ninajua wazazi ambao wamelea kwa muda mrefu.
Parenthood has experienced mutation.
Uzazi umepitia mageuzi tofauti tofauti.
Years ago,
Miaka mingi iliyopita,
our parents didn't need to shout out commands.
wazazi wetu hawakuhitaji kupaza sauti amri.
Sometimes just a look was enough for you to know what mama is saying.
Yaani tu akikuangalia inatosha ujue mama anasema nini.
Because if you do not interpret
Kwa sababu kama hautatafsiri amesema toka nje,
that she has said, get out, man, you are going to face the music.
wewe utakipata.
Today's parents, they negotiate.
Wazazi wa leo wanang'ang'ana pale, mnaongea
They bargain with their children.
wanaongea ongea na watoto.
If you do this, I will do this.
Ukifanya hii nitafanya hii.
But the unchanging Father,
Lakini baba asiyebadilika, baba yetu aliye mbinguni,
our Father in heaven, once when he says something,
akisema kitu mara moja, hakuna kubishana, hakuna kung'ang'ana, hakuna demokrasia.
there is no bargaining. There's no democracy. With him, there is theocracy.
Na yeye kuna Mungu akitawala.
He is right
Yeye ako sawa, na kila mwingine yote ana hatia, amekosea.
and everyone is wrong. God is like that. There is no negotiation.
Kwa Mungu hakuna kuongea kuongea.
So he says, you shall bring all your tithes
Anasema utaleta fungu yako yote
to the storehouses, and then he shall bless you.
katika gala, alafu atakubariki.
Then you decide your challenges are too many.
Alafu unaamua changamoto zako ni nyingi sana.
Though you are his child,
Ukijua wewe ni mtoto wake,
you deliberately decide
unaamua kwa hiari hautafanya hayo.
you will not do that. Now, for him, he does not, God is not talkative. Remember, I taught you that.
Mungu huwa haongei sana. Kumbuka nilikwambia hayo.
So you have disobeyed.
Umekosa kutii,
He allows the consequences of disobedience.
anaachilia yanayofuata kutotii.
This is why many believers who are supposed to be great in life, they are still struggling.
Ndio maana waaminio wengi wanaotakana kuwa wakuu duniani bado wanang'ang'ana.
I believe that it is possible to have billionaires who are spirit-filled and who are serving God today.
Ninaamini ya kwamba inawezekana kuwa na matajiri ambao wanamtumikia Mungu leo,
But obedience is very key.
lakini kutii ni jambo la muhimu sana.
Abraham was filthy rich
Abrahamu alikuwa tajiri kabisa kwa sababu tu ya kutii.
just for obedience. He's told, leave this land,
Anaambiwa toka katika hii nchi, acha marafiki zako, enda katika nchi nitakayokuonyesha.
leave your friends, go to the land I will show you. And we know Genesis 12 verses 4, the Bible says, and he departed.
Na tunajua Mwanzo 12:4 inasema naye akaondoka.
He's given a very difficult instruction.
Anapewa agizo ambalo lilikuwa gumu sana na anaondoka.
And he departs. It is not easy to leave a place where you have stayed for 75 years.
Sio rahisi kutoka pahali ambapo umekaa miaka 75, lakini mradi wakati neno lilipokuja alichukua tendo.
But as soon as the word comes, he takes action. At that age, he's told, I need you to circumcise yourself and every male in the house.
Katika hiyo miaka akaambiwa ujipashe tohara na kila mwanaume aliye katika nyumba yako.
There was no anesthesia those days.
Hakukuwa na ile dawa ya kugandisha siku hiyo,
And he wakes up early to obey.
na akaamka mapema kutii.
Genesis 22, God comes, verse 1 to 3. God comes to him and tells him, I know you have a son whom you love very much. I need you to give him as a burnt sacrifice to me.
Mwanzo 22 Mungu anamwambia najua uko na mwana lakini nataka umpatie kama sadaka ya kuteketezwa kwangu.
And the Bible says, early in the morning,
Na Biblia inasema mapema alfajiri anaamka kwenda kutii.
he wakes up to go and obey. I pray today in the name of Jesus,
Naomba leo katika jina la Yesu,
every seed of disobedience, may it die inside of you.
kila mbegu ya kutotii ife ndani yako katika.
Receive the spirit of obedience in the name of Jesus.
Pokea roho wa kutii katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pastor Ken told us obedience is may seem burdensome, but the results are delightsome.
Pastor Ken alituambia kwamba kutii kunaweza onekana ni mzigo mkuu, lakini matokeo ni mazuri sana.
Let me tell you, dear ones, when the Lord spoke to me to go to Tanzania, it was not easy.
Wakati Mungu aliponinenea niende Tanzania haikuwa rahisi.
I remember that time I told Pastor Grace not to pack blankets and bed sheets.
Wakati huo nilimwambia Pastor Grace asiniwekee blanketi na bedsheet.
I told her, if truly I have heard God,
Nilimwambia kama hakika nimemsikia Mungu,
the least he can do is to provide beddings.
vile basi kidogo atafanya, basi atanipa blanketi.
And you know the story.
Na unajua ile hadithi.
That I went there, planted 10 churches, planted a Bible school, raised so many hundreds of pastors from one simple instruction.
Kutokana na agizo moja nikaenda pale nikapanda makanisa, nikainua wachungaji na kukakuwa na makanisa mengi.
Obedience is a choice.
Kutii ni chaguo,
And don't you expect it's going to be easy.
na usitarajia kwamba itakuwa rahisi.
Haven't you seen couples fighting just because one of them is too arrogant to listen to the other?
Haujaona wenye ndoa akipigana kwa sababu mmoja ana kiburi sana kusikiza?
We are so bossy.
Sisi tuna haiba kubwa, tunajisikia.
You want to be the rule maker all the time.
Unataka kuwa ni wewe ambaye unafanya maamuzi kila wakati,
But you never want to take any instructions.
lakini hautaki kuchukua maagizo yoyote.
Yet the Bible says God resists the proud.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu hupinga ama huweka chini ambao wamejiinua.
So the proud are not only fought by the devil, God also resists any proud person.
Waliojiinua pia sio tu kwa shetani, lakini pia Mungu anawapinga.
I have a prayer for us that the spirit of obedience shall be upon you.
Mimi nina ombi kwetu ya kwamba roho wa kutii atakuwa juu yako.
Number two thing, when the Lord is calling us to obedience,
Jambo la pili, wakati Mungu anapotuita katika kutii,
he looks at us as servants responding to a master.
anatuona kama watumishi ambao wanaitikia wito wa aliyewaajiri, mwajiri wao, bwana wao.
Bwana wao. Bwana wao. Romans 6 and verse 16.
Warumi 6:16.
So we are servants, and when the Lord is addressing us, we must remember we serve him.
Kwa hivyo sisi ni watumwa, na wakati Mungu anapotuita tukumbuke ya kwamba sisi tunamtumikia.
Know ye not that to whom ye yield yourselves servants to obey, his servants ye are to whom ye obey, whether of sin unto death or of obedience unto righteousness.
Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mumekuwa watumwa wake yule mnayemtii, iwe ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au iwe ni utumishi wa utii uletao haki.
You see, you must remember you serve God.
Lazima ukumbuke ya kwamba unamtumikia Mungu.
If you serve him, obedience should come willingly, lovingly, and faith-filled.
Kama unamtii, hakika kutii kunatakana kuja kwa hiari, kwa mapenzi, na pia kukiwa kumejazwa na imani.
So you can choose to obey God or you obey other things.
Unaweza kuamua kumtii Mungu ama utii mambo mengine.
Right now we are in our seventh day of fasting.
Sasa tuko katika siku yetu ya 7 ya mfungo,
And you got to push your body to obey the demand of the month.
na lazima usukume mwili wako kutii masharti ya huu mwezi.
I'm not a foodie.
Mimi sio mtu ambaye napenda chakula sana,
But I was surprised. On Monday, I was coming to pray. But as I did the roundabout at 58, I saw KFC. And immediately I started salivating.
lakini nilishangaa nilipopiga roundabout ya pale 58 nikaona KFC na nikasikia tamaa ya kula.
I said,
Nikasema hapana.
I shook my head. I said, The first day, the first day.
Ninasema siku ya kwanza,
And I know some of you, you have received very many invitations during the fasting.
na ninajua wengi wetu tumepatwa mwaliko mingi sana wakati wa kufunga.
If you don't push your body to obey, your body will make you obey other things.
Usiposukuma mwili wako, mwili wako utakusukuma kutii mambo mengine.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is a call to obedience as servants.
Huu ni wito wa kutii kama watumwa.
And you know you serve God
Na unajua unamtumikia Mungu kwa kutumikia watu.
by serving people. You are maybe in a certain home cell.
Pengine uko katika shirika fulani la nyumbani, alafu shemazi ana deacon anakuambia kitu,
Then the deacon says something. You are supposed to obey.
unahitaji kutii.
You are a servant.
Wewe ni mtumwa.
You are in the evangelism team.
Uko katika kikundi cha uinjilisti,
Your leaders post a request or an instruction.
kiongozi wako anaweka agizo pale, lazima uamue kutii,
You must choose to obey. Because every disobedience
kwa sababu kila kutotii
brings negative results in the disobedient.
kunaleta mambo mabaya katika kule kutotii.
King Saul was told by God, destroy all the Amalekites.
Mfalme Sauli aliambiwa uharibu kila kitu kwa Amaleki,
But when he went into the battle, he decided to spare King Agag.
lakini alipoenda katika vita akaamua kumweka King Agag.
He also spared the fat sheep. He came back with them.
Akarudi na wale kondoo wanono wanono pia.
He did not know he was supposed to serve God by obedience.
Hakujua ya kwamba alihitaji kumtumikia Mungu kwa kutii.
That is how he lost the throne.
Hivyo ndivyo alipopoteza ufalme.
People are losing jobs.
Watu wanapoteza kazi, wengine wanapoteza ndoa,
Others are losing marriages. Others are losing ministries.
wengine wanapoteza huduma zao,
And others are losing resources and opportunities because of disobedience.
na wengine wanapoteza rasilimali na fursa kwa sababu ya kutotii.
Just serve in obedience.
Tumikia katika kutii.
Serve in obedience.
Kutumika katika kutii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 3,
Ya tatu,
When God is calling us to obedience,
Wakati Mungu anapotuita katika kutii,
He looks at you and me as a disciple responding to a teacher.
anatuona kama mwanafunzi ambaye anaitikia wito wa mwalimu.
Matthew 28 and verse 20.
Mathayo 28:20.
You are a disciple.
Wewe ni mwanafunzi.
The Lord is training you.
Bwana anakufunza.
He is teaching you how to win in life.
Anakufunza jinsi ya kushinda katika haya maisha.
He is teaching you how to be different from the family where you came from.
Anakufunza kuwa wa tofauti kutokana na familia uliotoka.
He is teaching you warfare.
Anakufunza vita.
He is teaching you humility.
Anakufunza kunyenyekea.
He is teaching you how to prosper in life.
Anakufunza jinsi ya kunawiri katika maisha.
But you must respond as a disciple.
Lakini lazima utii wito kama mwanafunzi.
Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
So everyone that is taught must observe what is being taught.
Kwa hivyo kila mwanafunzi lazima afuatilize anayofunzwa.
And then he says, whatsoever.
Na anasema chochote,
Whatsoever, even the one that doesn't make any sense.
hata kile ambacho hauelewi.
I know Kenyans, we have our own problem as Kenyans.
Najua Wakenya tuko na shida yetu kama Wakenya.
We understand each other, isn't it?
Sisi tunaelewana mmoja kwa mwingine.
That's why if the matatu driver does his things, you don't cry. You understand him.
Ndiposa yule dereva wa matatu akifanya vitu zake, wewe huwa unamuelewa.
You know when to bend the rule, when to break it.
Unajua wakati wa kutii amri ama wakati wa kutotii.
It's us, Kenyans, we are in a hurry to do our things.
Wakenya tuko na haraka ya kufanya vitu zingine.
And we don't care who we have to inconvenience to get our way.
Na hatujali ni nani ambaye tutatatiza ndiposa tupate kile tunachotaka.
Obedience does not come easy for a true Kenyan.
Kutii hakuji kwa haraka kwa Mkenya halisi.
Life has not been fair with Kenyans.
Maisha hayajakuwa mazuri kwa Wakenya.
We've been treated and taught about discriminating against tribes.
Tumefunzwa dhidi ya kutoangalia tamaduni tofauti.
Tumefundishwa ukabila.
Tumefundishwa ukabila.
We've been taught that there is not enough resources.
Tumefunzwa kwamba hakuna rasilimali za kutosha.
We have been shown selfishness by our leaders.
Tumefunzwa kujipenda na viongozi wetu.
I mean, we have seen our leaders amassing massive wealth within a very short time.
Tumeona viongozi wetu wakijinyakulia mali nyingi kwa muda mfupi sana.
And therefore, anybody who wants to rise very fast
Kwa hivyo kila mtu ambaye anataka kuinuka haraka
is ready to do anything, even if it has, some people have to die, for them just to be there.
ako tayari kufanya chochote, hata watu kufa ndiposa awe hapo.
So the teaching of obedience to Kenyans is a very hard lesson.
Kwa hivyo funzo la kutii kwa Wakenya ni jambo gumu sana.
But I want to let you know, if you are a disciple of Christ,
Lakini nataka ujue, kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo,
God is expecting you to observe instruction.
Mungu anakutarajia utii maagizo.
God wants you to obey.
Mungu anataka utii.
If I demand your obedience,
Kama ninataka utii,
I know most of you will go to the next door church.
najua wengine wataenda kanisa ambalo liko hapa mbele.
In Tanzania, one man of God was so frustrated. People were coming very late.
Tanzania, mtumishi mmoja wa Mungu akasikia vibaya kwa sababu watu walikuwa wanakuja wamechelewa kanisani.
So he decided he was going to cane everybody who came late.
Akaamua atamchapa kiboko mtu yeyote ambaye anachelewa.
So he stood at the door. Why did you come late?
Akasimama kwa mlango akachapa watu mijeledi ambao walifika wamechelewa.
What do you think happened in the next service?
Wewe unaona kulitendeka nini katika ibada iliyofuata?
What do you think they came?
Wewe unaona kama walikuja?
Do you think they obeyed and they decided to come early?
Uliona walitii na wakaamua kuja mapema?
The pastor was sued.
Yule mchungaji alishtakiwa.
For demanding obedience.
Alishtakiwa kwa sababu ya kuambia watu watii,
For going an extra mile to help them.
kwa sababu ya kutaka kuwasaidia.
In Ol Kalou,
Pale Ol Kalou,
a man of God felt that people need to be pushed into giving offerings
mtumishi wa Mungu aliona kwamba watu lazima wasukumwe kutoa sadaka
so that they can overcome their sufferings.
ili waweze kushinda kushindwa kwao.
So he decided they will not use the basket.
Akaamua hawatatumia kile chondo cha sadaka,
And he decided he will not use ushers.
na akaamua hatatumia shemazi.
He decided he was going to collect it with his hand,
Aliamua atapokea sadaka kwa mikono yake, mmoja baada ya mwingine.
one after another. So he goes to Pastor Ken.
Kwa hivyo anaenda kwa mchungaji Ken.
Pastor Ken maybe gives 200.
Pastor Ken pengine anatoa 200.
And the pastor says, are you serious?
Anamuuliza, yani unamaanisha wewe
Is this a kind of offering you're giving?
hii ndio sadaka unayotoa shilingi 200?
200? How much are you worth?
Wewe umevaa nguo za pesa ngapi?
And the pastor was so angry, he would say, ask the lady, this week, how much is it?
Na huyo mchungaji anamuuliza dada, hii nywele ni ya pesa ngapi?
Come on, do something, add some more.
Ongeza, ongeza.
The next Sunday,
Jumapili iliyofuata
he found himself alone. Even the wife did not come.
alijipata peke yake, hata mke wake hakuja.
That's how the church was shut.
Hivyo ndivyo kanisa lililofungwa.
Do you need to be forced to obey, or you need to choose to obey?
Lazima ushurutishwe kutii ama utaamua kutii.
Some of us, I know, we need to be forced.
Wengine wetu najua lazima tushurutishwe ama tulazimishwe.
I want to help you, brethren.
Nataka kuwasaidia wapendwa.
Don't wait for God to force you to obey.
Usingoje Mungu akulazimishe kutii.
Don't wait. The suffering, the price you will pay, you will never forget.
Usisubiri, usingoje. Ile gharama utakayolipa hautasahau.
For Saul, he lost the throne.
Sauli alipoteza ufalme
And the fame disappeared with that.
na haiba yake alivyojulikana ikapotea.
All his family members that were dependent on him, they lost job.
Wale wote wa familia yake waliomtegemea wakapoteza kazi, wakapoteza kibali Israeli kwa sababu ya kutotii.
They lost favor in Israel for disobedience. The father disobeyed,
Baba alikosa kutii,
but everyone connected to them, including the aunties and the uncles, they were whom he had enrolled in the government. They lost job, they lost favor, they suffered.
lakini wote katika familia walipoteza kazi, walipoteza kibali, wakateseka.
At times, your disobedience could be the reason your children are suffering.
Wakati mwingine kutotii kwako ndio sababu watoto wako wanateseka.
At times, your disobedience could be the reason the work of your hand is not producing much.
Wakati mwingine kutotii kwako ndio maana kazi ya mikono yako haitoi mazao.
To obey as a disciple.
Kwa hivyo tii kama mwanafunzi.
And number 4, when God is calling you and me to obedience,
Na ya nne, wakati Mungu anapokuita katika kutii,
He is addressing us as ambassadors responding to a king.
anatuita kama mabalozi ambao wanamuitikia mfalme.
2 Corinthians 5 and verses 20.
Wakorintho wa pili 5:20.
We are ambassadors. God has privileged us to be ambassadors of his kingdom.
Mungu ametupa fursa ya kuwa mabalozi katika huu ufalme.
So he says, now then we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us, we pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God.
Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
So you are just a representative
Kwa hivyo wewe ni mwakilishi,
of the government of heaven.
mwakilishi wa ufalme wa mbinguni.
God is not expecting rebellion from you.
Mungu hatarajii uasi kutoka kwako.
He is not expecting delayed obedience.
Hatarajii wewe kuahirisha kutii.
He is not expecting you to refuse to obey.
Hatarajii wewe kuamua kutotii.
One more time, I pray for everyone in the name of Jesus.
Naombea kila mmoja katika jina la Yesu
Grace to obey what is revealed to you be upon you in the name of Jesus.
neema ya kutii kile ambacho kimefunuliwa kwako iwe juu yako katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Now, there are 5 reasons as to why God is calling us to obedience.
Kuna sababu tano kwa nini Mungu anatuita katika kutii.
Number 1 is to prove our love.
Ya kwanza ni kuonyesha upendo wetu ama kudhihirisha upendo wetu.
John 14 and verse 21.
Yohana 14:21, kama unampenda Mungu basi tii amri yake.
If you love God, obey his command. John 14 and verse 21.
Yohana 14:21,
If you truly love God, you need to keep his instruction.
kama hakika unampenda Mungu unahitaji kuweka maagizo yake.
He that has my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him and will manifest myself to him.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
So you see, if you love the Lord, you show it by obedience.
Kwa hivyo kama unampenda Mungu unaonesha kwa upendo.
Love is visible.
Mapenzi yanadhihirika.
Love has evidence.
Mapenzi yana ushuhuda ama ushahidi.
That's why most of you who are married, every once in a while, if you are normal, you must keep telling each other, I love you.
Kwa hivyo kama mmeoana, kama mko sawa, lazima mwambiane kila saa nakupenda.
I know some men struggle to say it again and again.
Najua wanaume wengine hung'ang'ana kusema hayo muda na mwingine.
Yeah, they want to say, you see, I'm still here, so I love you.
Anakwambia mimi niko hapa, mimi nakupenda, niko hapa.
As long as you can see I'm loitering in the house, just know I love you.
Bora si unaniona ninatembea kwa nyumba, jua mimi nakupenda.
Ladies want to be told at least 7 times a day,
Kina dada wanataka kuambiwa mara 7 kidogo, nakupenda mara 7 kwa siku, nakupenda, nakupenda, nakupenda babe.
I love you. I love you. I love you, babe. You're my love.
Wewe mpenzi wangu.
Love has evidence.
Mapenzi yana ushahidi.
Show God how you love him by keeping his command.
Onyesha Mungu vile unavyompenda kwa kuweka amri zake.
You know, God does not accept any love.
Unajua Mungu hapokei tu mapenzi tu yoyote.
Most of us, we take anything.
Yaani wengine wetu tunachukua chochote.
Anything that is offered to you.
Chochote ambacho unapewa
By any Jack and Jill, you go for it.
kwa mtu yeyote, kutokana na mtu yeyote unaichukua.
Most of us have no standards.
Wengine wetu hatuna viwango.
You can take anything in the market.
Unaweza chukua chochote kinachopeanwa.
But God does not take any love.
Lakini Mungu hachukui mapenzi tu yoyote.
Deuteronomy 6 verse 5, it says, you shall love the Lord your God with all your heart,
Anasema utampenda Bwana Mungu wako na moyo wako wote,
with all your strength, with all your soul,
na kwa roho wako wote,
and with all thy might.
na nguvu zako zote.
That's the kind of love that God receives.
Huo ndio upendo ambao Mungu hupokea.
You see the kind of standard?
Unaona viwango.
Now, if you love him with all your heart, with all your soul, with all your might, you have nothing left.
Ukimpenda na moyo wako na roho wako na nguvu zako, hauna chochote kimebaki.
You have literally donated yourself to him.
Yaani wewe umejitoa kwake kabisa.
That is the kind of love he wants.
Huo ndio upendo ambao anataka.
Most of us, we take cheap loves.
Wengine wetu tunachukua tu mapenzi.
Somebody has a house and you are desperate and you just want somebody who can at least allow you to sleep and eat. And you say, it's okay. It's good enough.
Uko unachukua tu mtu ambaye ana nyumba, unataka pahali pa kukona, hii iko sawa, wacha nichukue.
It's good enough. But God is saying, if you are going to love me, the love I want is with all your heart, with all your soul, with all your might. Most of us don't love God at all.
Sisi wengi wetu hatumpende Mungu hata kidogo.
We don't qualify.
Hatuhitimu.
He says, if you love me, keep my commands.
Anasema kama unanipenda weka amri zangu.
We are cheating on God.
Sisi tunamdanganyilia Mungu.
We have become cheaters.
Sisi tumekuwa wa kudanganya, wadanganyifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Those of you who are married, have you ever been questioned by your husband or your wife? Who was that that you were talking to?
Nyinyi ambao mmeoa na kuolewa, umeulizwa na mume wako ama mume wako, ni nani huyo mlikuwa mnaongea na yeye?
What did that person say that you laughed so much?
Yaani huyu mtu kwani alikuambia nini ukacheka sana?
Are you seeing symptoms of jealousy?
Je, unaona wivu pale?
Is demanding. Nowadays, one of the dangerous weapons in the house is the phone.
Aha, siku hizi silaha ambayo ni mbaya sana kwenye nyumba ni simu.
If you forget your phone,
Ukisahau simu yako
it could be the beginning of your downfall.
inaweza kuwa mwanzo wa kuanguka kwako.
Most people are going to the shower with their phone,
Watu wengi wanaenda kuoga wakibeba simu zao.
just in case the spouse takes it.
Yaani yule ambaye ameoa ama kuolewa na yeye akichukua tu,
And these people are believers. They have put very complex password patterns. You cannot be able to,
wameweka pattern na password ambazo hauwezi kufungua
because they know they are cheating somewhere.
kwa sababu wanajua ni wadanganyifu pahali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Is your phone safe in the hands of another person?
Je, simu yako iko salama katika mikono ya mtu mwingine?
So God looks at us and says, the way you obey your husband, you don't obey me like that.
Mungu anakuangalia, anaona vile unavyotii mume wako, mimi unanidanganya.
He said, Madam, you're cheating on me. And God is a jealous God.
Na Mungu ni Mungu mwenye wivu.
He wants you to obey if you love him.
Anataka utii kama unampenda.
So every time you disobey what you know you are supposed to obey,
Kwa hivyo kila wakati unapotii, wakati anaposema umtii,
you are essentially telling God, God, although you have done so much for me, I don't love you.
unamwambia Mungu, hata kama umenifanyia mambo mengi, mimi sikupendi.
Number two, why does God call us to obedience?
La pili,
Number two,
kwa nini Mungu anatuita katika kutii? Ya pili,
to release the blessings upon us.
kuachilia baraka juu yetu.
Blessing is being empowered to prosper by any means.
Kubarikiwa ni kupewa nguvu ya kunawiri kupitia mambo mengi,
And that power is released when you obey.
na hiyo nguvu inaachiliwa unapotii.
We read for us last week, Job 36 verse 11.
Tulisoma Ayubu 36:11.
Job 36 verse 11.
Ayubu 36:11.
If they obey and serve him,
Kama wakisikia na kumtumikia,
they shall spend their days in prosperity and their years in pleasures.
watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha.
Are you noticing daily prosperity?
Je, unaona ya kwamba ni kufanikiwa kila siku, sio baada ya miaka 5?
Not after 5 years. Every day has a package of prosperity ordained by default to come to the obedience.
Kila siku kuna kifurushi cha kufanikiwa ambacho kinaletwa kwako kama utatii.
And every year
Na kila mwaka
has a baggage of pleasures organized by God for you that are obedient.
kuna mambo makuu ya furaha yaliyoletwa kwako kwa sababu ya kutii.
Just because of obeying,
Kwa sababu tu ya kutii, unaweka siku yako salama.
you secure your day. Going forward, I release your daily prosperity in the name of Jesus.
Ninaachilia kufanikiwa kwako kwa kila siku katika jina la Yesu.
May you prosper financially.
Ufanikiwe kifedha,
May you prosper mentally.
ufanikiwe kimawazo, ufanikiwe katika afya yako,
May you prosper in your health. May you prosper maritally.
ufanikiwe katika ndoa,
May you prosper socially.
ufanikiwe katika kijamii, kila sehemu ufanikiwa katika jina la Yesu.
Every side, prosper in the name of Jesus. Number three, why does God call us to obedience?
Kwa nini Mungu anatuita katika kutii?
To establish spiritual authority.
Kutupatia mamlaka ya kiroho.
The book of Luke 16 and verse 10.
Luka 16 mstari wa 10.
When you obey, your authority becomes solid.
Wakati unapotii, mamlaka yako yanaimarishwa.
The Bible says, he that is faithful in that which is least is also faithful in much, and he that is unjust is in the least is unjust also in much.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na asiaminika katika lililo dogo huwa haaminiki pia katika lililo kubwa.
If you obey these little instructions,
Ukitii haya masharti madogo madogo
that we are all supposed to be in prayers from 5 to 6,
ya kwamba tunahitaji kuwa katika maombi kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 10, ni sharti ama agizo ndogo kabisa ambao unahitaji kutii.
is a small instruction that you're supposed to obey. So if you can obey that little instruction, your spiritual authority increases.
Kama unaweza kutii hilo agizo dogo, basi mamlaka yako ya kiroho yanaongezeka.
This is very huge, brethren,
Hii ni kubwa sana wapendwa.
because in the spiritual realm,
Katika ulimwengu wa kiroho
your authority is very important.
mamlaka yako ni ya muhimu sana.
That is where powers of evil, they keep off from you.
Hapa ndipo nguvu za uovu zinakuondokea.
They know you are a man of authority.
Zinajua wewe ni mtu wa mamlaka.
Remember, Satan does not attack at random.
Kumbuka ya kwamba shetani hakuvamii ghafla.
He says he roams around like a roaring lion, seeking whom to devour.
Anatembea tembea kama simba agurumaye akitafuta ni nani atavamia.
So he's like he checks.
Anaangalia, anaangalia,
He puts his dipstick and says,
anachunguza,
hey, that authority is too much.
anasema haya mamlaka ni makuu sana.
Hey, that one is corrosive.
Huyu ataniangamiza.
Hey, that one is volcanic.
Huyu atalipuka.
So he says, here, I cannot attack anyone here.
Anasema hapa siwezi kumvamia yeyote.
The loss will be huge.
Mabaya yataonekana mengi.
But then he finds somebody whose authority is negligible.
Anakuta mtu ambaye mamlaka yake ni vuguvugu.
And he asks, Paul we know, Jesus we know, identify yourself. How dare you use the name of Jesus on us?
Anasema wewe unatumia jina la Yesu ukiwa nani?
The Bible says the sons of Sceva, they were manhandled for using the name of Jesus, assuming it was for free.
Wana wa Skiva walichapwa vibaya wakitumia jina la Yesu wakiona kwamba ni la bure.
You increase your authority every time you obey.
Unaongeza mamlaka yako kila wakati unapotii.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we need to understand
Kwa hivyo tunahitaji kuelewa uko na chaguo.
you have a choice to respond to the call of obedience.
Uko na chaguo la kuitikia wito wa kutii.
May I tell you this?
Wacha nikwambie hili.
Disobedience is same with the sin of witchcraft.
Kutotii ni sawa na dhambi ya uchawi.
So we can say that disobedience are witches,
Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba wasiotii ni wachawi
according to scripture.
kulingana na maandiko.
1 Samuel 15 from verse 22 there.
Samueli wa kwanza 15 kuanzia 22 pale.
Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
The Bible says, and Samuel said, has the Lord has great delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams.
Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikiza ushauri kuliko mafuta ya beberu.
Verse 23.
Mstari wa 22.
Verse 23. For rebellion, which is another word for disobedience, is as the sin of witchcraft.
Kwani kuasi, ambalo ni neno lingine la kutotii, ni kama dhambi ya uchawi,
And stubbornness is as iniquity and idolatry.
na ukaidi ni kama uovu na kuabudu vinyago.
So you see, there are double sins. You commit one and they are considered two.
Ni dhambi moja, lakini ukitenda moja inaonekana inahesabiwa ni dhambi mbili.
If you disobey, you are added, you have also committed witchcraft.
Wakati unapokosa kutii unaongeza ya kwamba umefanya uchawi.
If you are stubborn, you are also an idolater.
Na kama wewe ni mkaidi, basi unaabudu vinyago.
If you hate your brother, you are also a murderer.
Kama unamdharau ndugu yako, pia wewe basi ni muuaji.
Double sins.
Dhambi mbili katika moja.
Today, by the grace of God, every spirit of disobedience disappear in the name of Jesus.
Leo kwa neema ya Mungu, kila roho wa ukaidi tokomea katika jina la Yesu.
We receive the spirit of obedience.
Tunapokea roho wa kutii.
We receive the spirit of obedience in Jesus' mighty name.
Tunapokea roho wa kutii katika jina kuu la Yesu.
Number 4, why should you obey?
La nne, kwa nini wewe utii?
To attract divine encounters.
Kuweza kujivutia matukio ya kiungu.
To attract divine encounters.
Kuweza kujivutia, kuvuta matukio ya kiungu.
Look at Exodus 19, verse 5, going down there to 11.
Kutoka 19:5 hadi 15:1.
The Bible says, now therefore, if ye will obey my voice indeed and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine.
Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Wow. That if you obey, you become a peculiar treasure
Ya kwamba ukitii
above the other.
unakuwa juu ya wengine.
You encounter divine distinction
Unapata kuwa mtu ambaye ni wa utofauti kwa sababu ya kutii.
for obeying. Verse 6.
Mstari wa 6,
Verse 6. And ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel.
nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayoambia wana wa Israeli.
They are divine encounters that you will only encounter if you obey.
Kuna matukio ya kiungu ambayo utapata tu kwa sababu ya kutii.
If Naaman refuses to dip himself in the dirty waters of Jordan,
Wakati Naamani akikataa kuingia katika machafu ya Yordani, atabaki kama mwenye ukoma.
he will remain as a leper. If the blind man instructed to go to River Siloam refuses to go there, he remains blind.
Kama yule kipofu hataenda mto Siloamu, basi ataendelea kuwa kipofu.
If the servants refuse to draw water from the jerrycans that were being used in the toilets and to take to the master and the guests, they will not have wine in the wedding.
Kama watumishi watakosa kuchota maji kutoka pale penye choo, alafu warudi waende wayaeke, basi hakutakuwa na mvinyo katika harusi.
If nobody is interested to walk on the water and they hold on the safety of their boat, nobody will walk on water like Peter did.
Kama hakuna mtu ambaye atajitolea kutembea katika maji kama vile Petero alivyofanya,
Every obedience attracts divine encounter.
kila kutii kunavutia matukio ya kiungu.
Every obedience attracts divine encounter.
Kila kutii kunavutia matukio ya kiungu.
No matter how difficult it is,
Hata ikiwa ngumu aje, wewe tii, tii na utashangaa.
just obey. Just obey. And you will be surprised. Hallelujah.
Hallelujah.
Obedience is very key in causing divine encounters in your life.
Kutii ni jambo muhimu sana ya kuleta matukio ya kiungu katika maisha yako.
And finally, number 5.
Na mwisho ya tano,
Why is God calling us to obedience?
kwa nini Mungu anatuita katika kutii?
To have Christ-like image.
Tuwe na mfano wa Yesu, tuwe na kama mfano wa Yesu.
Romans 8:29.
Warumi 8:29,
We are supposed to be Christ-like.
sisi tunahitaji kuwa kama Kristo.
As we obey, we are transformed in the same image from glory to glory.
Tunapotii tunabadilishwa kutoka kwa mfano moja hadi mwingine.
For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren.
Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
So as we obey, we conform to his image.
Kwa hivyo tunapotii tunafananishwa na mfano wake.
We know Jesus was so obedient.
Tunajua Yesu alitii kabisa.
The Bible says he was led As sheep to the slaughter
Ya kwamba aliongozwa kama mwanakondoo akienda kuchinjwa
by reason of his obedience.
kwa sababu ya kutii kwake.
Can you imagine?
Hebu waza hayo.
Brethren, the instructions you are supposed to obey, they are not difficult.
Maagizo ambayo unahitaji kutii sio magumu.
You can obey quickly.
Unaweza kutii kwa haraka.
Hallelujah.
Haleluya.
When the Bible is telling us to obey,
Wakati Biblia inatuambia tutii,
we need to realize it is going to confirm the image of Christ in us.
tunahitaji kujua ya kwamba tutafananishwa na mfano wa Kristo ndani yetu.
Conclusively, then we must realize, who are we supposed to obey?
Kwa hivyo tukiwekwa kwa muhtasari, tunahitaji kujua ni nani tunahitaji kutii.
Number one, God above all.
Wa kwanza, tunahitaji kutii Mungu juu ya yote.
God is the highest authority.
Mungu ndiyo mamlaka yaliyo ya juu kabisa.
Acts 5 verse 29.
Matendo ya Mitume 5:29.
We must obey God rather than man.
Sisi lazima tumtii Mungu kuliko wanadamu.
Then Peter and other apostles answered and said, we ought to obey God rather than man.
Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
So our obedience is first to God.
Kwa hivyo kutii kwetu wa kwanza tunamtii Mungu.
In Luke 6:46,
Katika Luka 6:46
Jesus asked a very pertinent question.
Yesu aliuliza swali ambalo ni la muhimu sana.
Luke 6 verse 46 is, and why call ye me Lord, Lord, and do not the things which I say?
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamyatendi nisemayo?
We need to obey. We must not just say he's our God.
Tunahitaji kutii, sio kusema tu eti ni Mungu wetu.
Jesus modeled obedience for all of us to follow.
Yesu alituonesha mfano wa kutii ambao tunahitaji kufuata.
Luke 22 verses 42.
Luka 22 mstari wa 42 akasema, sio mapenzi yangu lakini mapenzi yako yatendeke.
He said, not my will, but yours be done. The Bible says, saying, Father, if thou be willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but thine be done.
Akisema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
You have been doing a lot of your own will and your pleasures.
Umekuwa ukifanya mapenzi yako na hiari yako mwenyewe.
When you begin to obey,
Wakati unapoanza kutii,
you prioritize God's instruction.
unaweka mbele maagizo ya Mungu.
When you obey him, you won't miss divine encounter.
Unapomtii yeye, hautakosa matukio ya kiungu, hautakosa baraka,
You won't miss the blessings of the Lord. You won't lose in spiritual authority.
hautakosa mamlaka ya kiungu.
When you obey, the image of Christ shall be upon you.
Unapotii, mfano wa Kristo utakuwa juu yako.
Number two, who are we supposed to obey?
Ya pili, tunahitaji kutii nani?
We are supposed to obey church leadership.
Tunahitaji kutii mamlaka ama uongozi wa kanisa.
Hebrews 13 and verse 17.
Waibrania 13 mstari wa 17.
And by leadership, let it be known, it is not only me.
Na uongozi pekee, sio mtume peke yake.
There are people who would rather obey me.
Kuna watu ambao wanasema wacha tu nitii mtume,
They don't have any problem obeying me,
hawana shida kumtii mtume,
but they can look down on a deacon.
lakini wanaweza kutotii shemazi.
They can look down on a head of department.
Wanaangalia chini yule ambaye ni kiongozi wa department.
Look at this scripture.
Hebu angalia katika hili andiko.
It says, obey them that have the rule over you and submit yourselves, for they watch for your souls as they that must give account, that they may do it with a joy and not with grief, for that is unprofitable for you.
Watiini viongozi wenu na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa huzuni, maana hawataifaa nyinyi, haitawafaa nyinyi.
That means the losses we incur are connected to disobedience to an authority in church.
Ya kwamba mambo ambayo hatuyapati Hasara ambayo tunaipata ni kwa sababu ya kutotii uongozi wa kanisa.
Hasara, hasara. He said it will be unprofitable for you.
Inasema itakuwa hasara kwako,
If any of the leaders are serving you with grief,
ya kwamba kuna kiongozi wa kanisa na kuhudumia kwa huzuni,
it will not be profitable to you.
itakuwa hasara kwako.
Whether it's an usher welcomes you very lovingly
Awe shemazi amekukaribisha kwa mapenzi sana
and leads you somewhere to sit,
na anakuacha pahali umeketi,
then you shake off your hand and you choose where you want to sit.
alafu unatoa mkono wako na unaamua mimi sitakaa hapo.
The usher will feel bad.
Huyo shemazi atahisi vibaya,
She will be grieved.
atahuzunika.
But as for you,
Lakini kwako
you just attacked your profit.
wewe umepata hasara, umepiga faida yako.
It is as simple as that.
Ni rahisi hivyo.
And this is where we are very different.
Na hapa ndipo tuko tofauti sana.
I respect Catholic Church.
Ninaheshimu sana dini ya Katoliki.
They don't beg anybody.
Hawaombi, hawamuombi yeyote.
They say the service is at 7. First service is 7 to 9.
Wanasema misa ya kwanza ni kuanzia saa 1 hadi saa 3.
You don't see 7:10, somebody entering.
Hauoni saa 1:10 mtu akiingia.
If you come late, you stay outside.
Ukija umechelewa unakaa nje.
One time admin told me, Daddy, I'm thinking we should be closing the door.
Admin wakati mmoja aliniambia, baba, mimi naona tukue tunafunga mlango.
I told him, I feel you.
Nikamwambia nahisi vile unavyo,
I understand. I understand what you are saying.
nakuelewa vile unavyosema.
If we do that, I can pinpoint a few people who we shall not see again.
Tukifanya hivyo nitakuonyesha watu fulani ambao hatutawaona tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are supposed to obey the church authority.
Tunahitaji kutii uongozi wa kanisa.
Number 3, who do you obey?
Ya tatu, ni nani utatii?
This is important.
Hii ni muhimu sana.
Parents or family leaders,
Wazazi ama viongozi wa familia,
obey.
tii.
Especially parents.
Sana sana wazazi.
Ephesians 6 and verse 1.
Waefeso 6 mstari wa 1.
We are to obey our parents.
Tunahitaji kutii wazazi wetu.
The Bible says, children, obey your parents in the Lord, for this is right.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana haya ndiyo haki.
It is right to obey.
Ni haki kutii.
But notice that it must not contradict God's word.
Lakini elewa ya kwamba haihitaji kuhitilafiana na neno la Mungu.
You make sure as you obey, it is in the Lord.
Unahakikisha unapotii iko katika Bwana.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you getting blessed today?
Sijui kama unabarikiwa leo.
Are you going to respond to the call of obedience?
Je, utaitikia wito wa kutii?
Will you cultivate the culture of obedience in your life?
Utakuwa na tamaduni ya kutii katika maisha yako?
Because it's a culture that you cultivate.
Kwa sababu ni tamaduni ambayo unaifanyisha kazi.
I have built that culture within me.
Mimi nimeijenga hiyo tamaduni ndani yangu.
And I love the way I obey.
Na ninapenda vile ninavyotii.
I love the way I take instruction.
Ninapenda vile ninavyochukua maagizo.
If I'm told anything, I respond exactly.
Nikiambiwa chochote, mimi ninafanya hivyo kwa umakini.
If you tell me to come to you at 10,
Ukiniambia nije kwako saa 4,
trust you me, I'll be there before that time.
utaona nitakuwa hapo kabla ya saa 4.
I am extremely punctual.
Mimi ni mtu ambaye nimemakinika sana na wakati.
When I was serving God in America,
Wakati nilipokuwa namtumikia Mungu pale Marekani,
I was in the praise department.
nilikuwa katika kikundi cha sifa na ibada.
I was their MD, music director.
Mimi ndio nilikuwa nawaongoza, music director wao.
We had our practices,
Tulikuwa na mafunzo yetu,
and the exact time
na ule ule wakati ningekuwa hapo
I would be there. And I would practice whether we are 2 I don't wait.
Na tungefanya mafunzo tuwe wawili, mimi sitangojea.
I have cultivated a culture of obedience.
Nimejenga ndani yangu tamaduni ya kutii.
That is why as soon as I see disobedience,
Ndiposa wakati ninapoona kutotii,
you lose value before me.
wewe unapoteza gharama yako mbele yangu.
And I take you as somebody that is not ready to go far with me.
Na ninaona wewe ni mtu ambaye hayuko tayari kwenda mbali na mimi.
I love obedient people.
Ninapenda watu ambao wanatii.
And I pray that the spirit of obedience shall govern this commission in the name of Jesus Christ.
Na ninaomba ya kwamba roho wa kutii atatawala hii tume katika jina la Yesu.
Let's stand up in God's presence.
Tusimame katika uwepo wa Bwana.
I know the Lord has already spoken to you.
Najua Mungu tayari amekunenea.
I know something great has already been dropped into your system.
Najua kitu kizuri kimewekwa katika moyo wako.
I would like you to make a prayer within your heart.
Ningependa ufanye ombi ndani ya moyo wako.
Lord, remove every rebellion within me.
E Bwana, ondoa kila uasi ndani yangu.
Remove every arrogance in me.
Ondoa kila kiburi ndani yangu.
And baptize me with the spirit of obedience in the name of Jesus.
Na unibatize na roho wa kutii katika jina la Yesu.
Tell the Lord you will respond as a son, as a disciple. You will respond as an ambassador and as a disciple and a son and a servant.
Mwambie Bwana utatii kama mwana, kama mwanafunzi na pia kama mtumwa.
Just talk to the Lord 1 minute. Go ahead, everybody.
Tuongee na Mungu.
Father, it is our prayer. The spirit of obedience shall govern everybody listening in the name of Jesus. Father, release a covering of obedience upon every leader, upon every follower, upon the visitors, upon this commission. Let the spirit of obedience hover upon us every day, every night, in the name of Jesus. Daddy, we are praying today as we respond to the call of obedience in the name of Jesus. Have your way. Have your way in our life. Have your way, my God. In the name of Jesus, empower us. Empower us to walk in obedience. We refuse every form of rebellion. We refuse every delayed obedience in the name of Jesus. We refuse to postpone obedience. We shall obey promptly. Give us the Abrahamic order of obedience in the name of Jesus. Oh Father, that the blessings that you have spoken that follow obedience shall be upon us in the name of Jesus. Father, we bless you.
Tunakubariki.
We give you glory, our Father.
Tunakupa sifa Baba yetu.
We are standing here only because you
You made a way. You made a way. When our backs were against the wall and it looked as if it was over, you made a way.
and you made
And we're standing here only because you made a way. When our backs were against the wall,
When our backs were against the wall, and it looked as if
and it looked like it was over. Yes, you made a way. Oh, and we're standing here only because you made. You move mountains, you cause walls to fall with your power. Yes, Lord, perform miracles. There is nothing that's impossible. Oh, and we're standing only because you made a way.
away.
You made a way. You made a way.
Oh, when the
When the backs were against the wall, and it looked as if it was over,
my Lord,
You Saying you need prayers.
Pengine unasema unahitaji maombi.
You have found yourself struggling to obey things.
Umejipata uking'ang'ana kutii mambo.
You have suffered for it.
Umeteseka kwa sababu ya hayo.
You've made promises to God
Umefanya ahadi kwa Mungu
and broken them at the same time.
na umezivunja wakati huo huo.
And today you are seeking an empowerment.
Na siku ya leo unataka nguvu.
Just lift up your hand.
Inua mkono wako.
I'm going to pray for you.
Nitakuombea.
And the Lord will touch you right there.
Na najua Mungu atakugusa hapo.
Thank you. Just keep those hands fully lifted up.
Tuinue hiyo mikono ikiwe, tuinue mikono.
Father, I pray.
Baba, naomba.
See what they are asking of you.
Omba kile wanachoona, kile wanachokuomba.
You follow your word to confirm it.
Unafuata neno lako kulitimiza.
I pray that you shall confirm this word in their heart,
Naomba ya kwamba utatimiza hili neno katika
and you shall engrace them with the power to obey.
na uwape neema ya kutii.
In the name of Jesus, I release a baptism of the spirit of obedience.
Katika jina la Yesu. Naachilia ubatizo wa roho wa kutii.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
So shall it be in Jesus' mighty name.
Hivyo itakavyokuwa katika jina kuu la Yesu.
Amen. Celebrate the Lord this moment.
Tumsherehekee Bwana wakati huu.
He is worthy of the glory.
Anastahili sifa zote katika jina la Yesu.
In Jesus' name.